Yes, bwana, mambo vipi? Wananiita Sharukani wa Vingunguti. Kama kawaida leo nawaleteni kazi hiyo inaitwa BFF wangu. Nadhani watu wengi wanaelewa nini maana BFF. Best friend forever. Inatumika sana kwa wasichana. Kuta wasichana wawili bwana wanaitana BFF, ujue hapo kuna hatari. Sasa hapo tunakwenda, anaonekana Buda au tunaweza kukamwita J4 akiwa na mke wake Feti anamlalamikia. Cha kushangaza ni kwamba sijaelewa kwa nini wanalalamikiana wakiwa wapo nje. Kwa sababu malalamiko baina ya mke na mume mara nyingi wanafanyika ndani, lakini ukiona Buda mpaka analalamika yuko nje, basi ujue hili jambo limemfikia kikomo. Anamwambia mke wake, mke wangu, inakuwaje kwamba katika mahusiano yetu au tunapofika pale faragha inakuwa mimi natumia nguvu nyingi sana kukufikisha wewe unapopahitaji au kukufikisha wewe kileleni. Feti akasema mimi sijui shida ni kitu gani. Nikamwambia sasa kama shida ni labda kwenda hospitali, niambie nikupeleke hospitali, au kama una jini basi twende kwa mganga, kwa sababu swala hili kwangu limekuwa ni gumu, natumia nguvu nyingi sana kukufikisha wewe kileleni. Feti akasema mimi sina tatizo lolote, sina tatizo lolote, labda tu ni swala la kiufundi, labda uongeze ufundi kwangu. Buda akamwambia hapana, sio kweli. Nimetumia nguvu zote, nimetumia power zote mpaka za ziada na kwenda mpaka mara 5, mara 6, mara 7, lakini wewe haufiki. Shida ni kitu gani? Wewe nieleze ukweli tu. Feti msimamo wake ukawa ni ule ule, akamwambia mume wangu, kitu ambacho natakiwa kukifanya kuongeza maufundi tu basi, hakuna kitu kingine. Akamwambia sio kweli, maufundi yote nimeyafanya na wewe unajua, staili zote tumemaliza, lakini mwisho wa siku hakuna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na wewe, kitu ambacho mimi binafsi hakinifurahishi kwa sababu mara nyingi napokuwa na wewe huwa natamani sana kukufikisha sehemu ambako wewe unapapenda, lakini mwisho wa siku mimi na wewe tuko katika ndoa zaidi ya miaka 2, lakini sijawahi hata siku moja kukuona umefika pale ambako mimi natamani nikufikishe. Basi Buda baada ya malalamiko yake akamwambia mimi naondoka zangu, lakini nikirudi nataka unipe jibu. Unipe jibu, tatizo ni kitu gani? Basi Feti akabaki na mawazo. Kama kawaida nawakumbusha, hii inaitwa BFF wangu. BFF wangu. Basi tunakuja kwa upande wa Feti, yuko na shoga yake ambaye ndio BFF wake. Wenyewe wanaitana BFF, BFF. Bwana BFF, mimi bwana nyumbani kwangu nahisi ndoa yangu inataka kuharibika. Kwa sababu mume wangu kashaanza kunihisi niko tofauti. Hivi ninavyokuambia nikikutana naye kwenye mahusiano simfurahishi. Huyo akamwambia, sasa umfurahishi vipi mume wako? Kwa nini kwanza usimfurahishi? Kuna shida gani kwani? Mbona mimi mume wangu namfurahisha na namridhisha vizuri tu bila shida yoyote. Labda inawezekana wewe hauko sawa, una mawazo labda, au unapokuwa na mwenzako faragha unakuwa na mawazo mengi sana, kana kwamba unakuwa huwezi kufika vile mume wako anavyopenda, au huwezi kumfurahisha mume wake vile jinsi anavyotaka. Lakini mimi kwa upande wangu, mbona mimi na mume wangu hatuna tabu yoyote, tuko fresh tu. Feti akamwambia, bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukweli ni kwamba mume wangu mimi hata apige mishindo ya aina gani, mimi kwangu naona ni kawaida tu, si enjoy chochote. Na hicho ndio kitu ambacho mume wangu kinamkwaza. Akamwambia, basi nishaelewa shida iko wapi. Wewe ukitoka kwangu mimi alafu unakwenda kwa mumeo ndo unapofeli. Inabidi umdanganye, umwambie unaumwa. Kama basi twenzetu nikakufurahishe, najua kivyovyote vile umemisi show zangu. Umeona mtoto wa kike anamchukua yule ambaye ndo anaitana BFF na mwenzie, wanaondoka moja kwa moja wanakwenda kwenye chochoro. Sijaelewa kwa nini, labda inawezekana penzi likiwa chochoroni linakuwa tamu zaidi, ni hatari sana. Bas upande tunaonyeshwa kijana mmoja ambaye anaitwa Gachu. Gachu bwana yuko katika mazao yake kama kawaida yake, anaendelea kuchuma chuma mboga na kusafisha safisha eneo lake vizuri kabisa. Lakini wakati anaendelea kusafisha akasikia miguno. Kajuza miguno inatokea wapi? Hawa wezi nini? Unajua shamba boy siku zote huwa wanajionaga wao wanaibiwa tu. Akaona hapa hii itakuwa wezi hawa. Hebu ngoja nisogee.
Akawa mdogo mdogo anasogea, anajaribu kutaka kujua ni kwamba kuna kitu gani hapa, mbona kuna vurugu vurugu fulani na mizozo mizozo fulani au miguno miguno fulani inayotokea hapa kati. Anasogea taratibu akiwa na simu yake. Kuna tukio analiona mbele yake. Gachu aliona tukio lote aisee, akaanza kulirekodi lile tukio. Analirekodi lile tukio bwana, haamini anachokiona kwenye macho yake. Anasema yule si mke wa Sharu yule? Na yule pale si mke wa Buda yule? Wanafanya nini pale? Akawa anawarekodi, anaendelea kurekodi lile tukio mwanzo hadi mwisho bila uoga wowote. Nadhani kwa upande wangu mnaona hapo video hii kidogo nimefanya bra kidogo, kwa sababu hizi video muda mwingine zinaangaliwa na watoto, na ndio maana nikaweka kitu kama hicho ili at least kwa mtu mzima ataelewa nini kilikuwa kinafanyika, lakini kwa mtoto hawezi kuelewa. Baada ya kumaliza lile tendo, anaonekana yule mke wa Sharu ambaye anaitwa Lucy anamwambia Feti nakupenda sana, na Feti akamjibu nakupenda pia. Lakini Feti kwa upande wake akamwambia ili jambo ambalo tunalifanya haliko sawa, sio zuri kwa upande wetu. Yule akamwambia usijali, hili jambo mbona zuri wala halina shida, ni wewe tu jinsi ya kukupangilia, nitakufundisha jinsi ya kujipangilia, sawa mpenzi, haina shida. Wakawa wanaitana ma BFF wenyewe. Basi siku ikapita. Siku ya pili anaonekana J4 akiwa yuko na mkewe na mazungumzo kidogo. Mazungumzo yao yalikuwa ni yale yale, wanataka kuelewana tu shida iko wapi. Wakati wanaendelea na mazungumzo yao bana, kidogo wageni wakawa wameingia. Bwana Sharu na mke wake Lucy. Kwa hiyo manake hapo watu wakawa watu wanne, ikawa J4, Feti, Sharu na Lucy. Umeona? Na walivyoingia hawakuingia kikawaida, wameingia kiugomvi kidogo, kuna kaugomvi kapo hapo. Sharu kama kawaida akachukua simu akamplay video hiyo, akamwambia angalia. J4 kuangalia video anamuona mke wake akiwa na mke wa Sharu wako katika faragha. Bwana, huyu mwanamke ndio hicho kitu ambacho anakifanya, tena anafanya na mke wako. Bora ungekuwa anafanya hata chumbani au wapi, lakini moja kwa moja wao wanafanya hayo mapenzi kama unavyoona kwenye vichochoro. Na huyu mtoto mimi ananiaga, anatoka anakwenda kwa ndugu zake, anaenda kwa rafiki zake, kumbe hicho ndio kitu ambacho anakifanya. J4 akamwambia mke wangu, kumbe muda wote tulikuwa tunatafuta tatizo ni nini, kumbe hichi ndio kitu ambacho nakifanya. Hivi kweli mke wangu unaamua kufanya ujinga kama huu? Na Sharu akawa anamfokea mke wake, kwa nini unafanya ujinga kama huu? Ni mzozo mkubwa kabisa. J4 akaendelea kusikitika kwa mke wake, mke wangu, kipindi chote hichi tunakosa kupata mtoto, ni yote kwa sababu ulikuwa unafanya huu ujinga. Mume wangu naomba unisamehe. Hapana, mimi siwezi kukusamehe. Sharu akamwambia Buda, bwana sikiza nikwambie kitu kimoja. Hawa wanawake kama wameamua kuwa wao na mahusiano, hapa cha kufanya hawa tuwaache wao waendelee na mahusiano yao.
Kama huyu atakuwa mume au huyu atakuwa mke au huyu atakuwa mke, huyu atakuwa mume, tuwaache na mahusiano yao waendelee nayo, kwa sababu hatuwezi kuwa na mahusiano na watu ambao hawatuthamini sisi waume zao wala hawatujali, kwa sababu kitendo cha sisi kukosa haki zetu kwa wake zetu ni kosa kubwa sana kisheria, hasa kwenye upande wa ndoa. Umeona, sisi tulikuwa tunakosa haki zetu. Kwa hawa wanawake hawastahili kabisa sisi kuwaoa. Tuwaache, wewe upige talaka tatu na mimi nipige talaka tatu, wao waendelee na huu mchezo wa BFF, maana huu ni mchezo wa BFF. Hii ndo dawa yao. Basi mke wa Sharo akawa anaomba samahani, lakini Sharo hataki kuelewa, ambaye usinisogelee, nitakupiga kichwa, sitaki kabisa unisogelee, ondoka. Umeona, sitaki. Na Buda naye akasema msimamo wake ukawa ndo huo huo bwana J4 as a Buda, J4 aka Buda, anamwambia mke wangu, mimi na wewe basi, kama mchezo wenyewe ni huo basi mimi na wewe basi, mahusiano basi. Basi Sharo akaonekana anamuaga Buda kwamba bwana, mimi naondoka zangu. Na Buda naye anamwambia mke wake, mimi sitaki kukuona katika hii nyumba, uondoke zako. Basi ikawa mwisho wa siku kwamba Sharo na Buda wamekubaliana kuwaacha wake zao kutokana na hichi kitendo walichokifanya. Kwa hiyo tunawaambia wanawake waache hii michezo, at least wafanye michezo basi kabla ya kuwa katika ndoa, lakini wakishaingia kwenye ndoa haya mambo yapunguze.